Kwa hivyo nilikuwa nataka tusome kuhusu ORODHA. Nataka hapo kwanza kabla hatujaanza, andika tarehe ya leo. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2023. Nataka pale kwenye kitabu uniandikie ORODHA ya vitu ambavyo viko kwenye sanduku kwenye bweni. ORODHA ya vitu ambavyo viko kwenye sanduku yako kwenye bweni. Na kama wewe ni wale watu ambao wako shule ya kutwa hapa, uandike vitu ambavyo viko kwenyu jikoni. Vitu ambavyo viko kwenyu jikoni. Anza kuorodhesha sasa vitu ambavyo viko kwenye pale kwenyu nyumbani jikoni. Kwa hivyo wale ambao wako hapa shule wanaorodhesha vitu ambavyo viko kwenye sanduku, si ndio? Kama unakuja kila siku, unaenda piga darubini kule kwenyu jikoni, vitu ambavyo viko pale viorodheshe. Nakupa dakika 2 uviorodheshe pale. Sijui kwa nini uorodheshe. Unapaswa kuwa unakumbuka. Kwa hivyo kila mtu lazima akumbuke kwa sababu vitu hivyo viko hapa. Unaangalia nini unaorodhesha hivyo vitu na kwani unafikiria? Hujui vitu ambavyo viko kwenye jikoni, uingie kwenye jikoni na vile kila mtu apenda kula. Orodhesha. Vizuri sana umeorodhesha. Andika idadi, nguo ni ngapi, sabuni ni ngapi unazo, omo ni ngapi, viatu ngapi. Unaandika idadi. Idadi upande mmoja. Idadi. Wacha kuangalia kwa mwenzako, si kwenye jikoni uko peke yako. Wewe dada yako ati kwenyu ni jiko moja. Haya, tuanze hapa. Umeorodhesha nini kwenye sanduku? Nguo, una nguo ngapi?
8, Sabuni 2,
8. Aha. Sabuni ngapi? 2. Haya, huyu wa nyumbani una ngapi? Jikoni mna nini?
5, 20,
Sahani ngapi? 20. Meza 2.
Jiko ya
Jiko la makaa. Aha.
1,
1. Aha. Jikoni kwenu?
Miko
Miko
2, Masahani
2. Sahani. Aha.
16,
16. Vizuri. Umeorodhesha nini kwenye sanduku?
Sabuni 2, nguo 10, mafuta 3,
Sabuni 2, nguo 10, mafuta 3. Vizuri. Vizuri sana. Vijana na mafuta vizuri.
sabuni 5, nguo 10,
Sabuni 5, nguo 10,
mafuta ya kujipaka
mafuta kujipaka 2, kichana 1.
2, chana 1,
Vizuri sana. Nyumbani jikoni,
sahani 20, sufuria 10, visu 5, meza 2.
sahani 20, sufuria 10, visu 5, meza 2. Vizuri sana. Aha. Mafuta 2, nguo. Wewe hujaandika bado. Aha. Kwenye sanduku sabuni 3, kalamu 12, kichana 1. Tufike hapo kwanza. Unaona vile vitu ambavyo ulikuwa unapaswa kuorodhesha. Kwa hivyo unapaswa kuorodhesha jina la kitu hicho, kisha unaweka nini? Idadi, si ndio? Upande mwingine. Kwa hivyo ORODHA ni aina ya ratiba, inaonyesha mlolongo wa majina ya watu au vitu. Kama sasa tumeandika mlolongo wa vitu ambavyo unavyo na wale wengine mlolongo wa vitu ambavyo viko jikoni kwao.
Kwa hivyo pale umepewa mfano wa ORODHA ya matokeo ya mtihani. Umeambiwa Mwanasiti Bakari ana 469, Mwinyi Hamisi ana 461, Petero Mwingai ana 450, Fatuma Suma ana alama 421, Mwaka Galgalo ana alama 390. Tunaona vile zinapanda ndivyo alama zimeorodheshwa, si ndio? Haya, vizuri. Sasa nataka leo jioni uorodheshe vitu ambavyo unapaswa kununua kabla ya kufungua shule. Wakati wote kuna ile ORODHA unaambiwa uandike na mzazi, si ndio? Orodha ya vitu ambavyo utahitaji shuleni kabla hujakwenda pale kwenye duka la jumla ambapo kwa Kiingereza unaita supermarket. Unapaswa kuwa na ORODHA. Kwa hivyo nataka uandike ORODHA hiyo na idadi ambayo huo unaandika ni ngapi wakati unakuja shule. Ndio sasa ikuwezeshe wakati wote au sahau vitu ambavyo vya shule. Alafu kesho tutajadiliana. Si ni sawa? Haya, tufike pale.